Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akiamini sana vijana katika kufanya kazi, na tunaona sasa hivi nchi inaenda vizuri sana, na tunaangalia kabisa kwamba vijana sasa hivi ndio wengi wapo katika nyanja mbalimbali za uongozi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hivyo mimi naisupport sana serikali yangu, ninasema endeleeni kuwa na sisi, lakini pia tutaendelea kupata mambo mbalimbali. Sasa bwana, tunataka kufika mwisho. Una lipi la kuambia vijana au watazamaji wanaokusikiliza hapo, na neno gani la mwisho la kuambia?
Wow. Oh, ningependa kuambia zaidi vijana wenzangu wazidi kupambana, wazidi kuwa na mawazo ya mbele zaidi ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo mimi kwa hilo tu na wazo tu la kuambia vijana, pambaneni, tazameni ndoto zenu, tazameni fursa zenu ili muweze kufika mbali zaidi. Msitegemee zaidi serikali. Pambaneni nyewe kama nyewe ili muweze kufika mbali.
Okay, sawa bwana, huyu ni Susan Lice na hapa bwana tunaelekea mwisho wa kipindi chetu na mahojiano yetu. Mimi ni mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na uelimishaji wa watu katika jamii, lakini pia mambo ya fursa mbalimbali. Na hapa leo nilikuwa na Susan Lice ambaye tumepiga naye story mbili tatu. Kwa hivyo ninakushukuru sana Susan Lice, naomba ugonge tano. Umetisha. Lakini bana, unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakia asubuhi njema na endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.